Mtazamaji, kutana naye Bwana Kyle Maynard. Mcheshi sana bwana huyu. Hana mikono kama unavyoona wala miguu, lakini ni mtu mpambanaji sana na ni mtu poa sana kwa wanamfahamu. Na alifanikiwa kupanda mlima Kilimanjaro hivi hivi kama unavyomuona. Huyu ni mwenyeji wa Marekani na amezaliwa mwaka 1986 Machi tarehe 24. Ucheshi wake ndio unaomfanya watu waweze kumsikiliza na kucheka sana inapobidi. Huyu bwana ni motivation speaker mzuri sana na mwandishi vitabu, lakini pia mwanamichezo. Safari yake ya kupanda mlima Kilimanjaro ilikuwaje? Mwaka 2011 ilitangazwa kwamba Kyle alidhamiria kupanda mlima Kilimanjaro, mlima mrefu zaidi barani Afrika. Kuonyesha kwamba ni kweli alikuwa na nia ya dhati, aliamua kujifua kabla. Alianza na milima ya huko Marekani, akaanza kupanda Stone Mountain, Blood Mountain na Winter Park uliopo huko jimbo la Colorado na Camelback Mountain uliopo Arizona, huku msaidizi wake mkubwa akiwa Bwana Dan Adams ambaye alikuwa akimdizainia mavazi maalum na kuyajaribu kabla ya kumpa Kyle kupandia milima. Lakini baadaye mashirika mengine yaliamua kumuunga mkono kama ilivyokuwa kwa Dan Adams. Kampuni hiyo ni Orthotic, ambao walikuwa wakimtengenezea vifaa maalum kulingana na saizi ya Kyle vitakavyomwezesha kupanda milima. Haya sasa, kazi kaanza. Januari 6 mwaka 2012 akiongozwa na Kevin Cherilla kutoka kampuni ya K2 Adventures Foundation. Basi safari ikaenda, ikaenda, ikaenda we, na ndani ya siku 9 walifanikiwa kufika kileleni kabisa mwa mlima Kilimanjaro. Ilikuwa ni tarehe 15 Januari, ndio ilikuwa siku ya ushindi kwake Kyle panda mlima Kilimanjaro bila usaidizi. Alifanikiwa kufika kileleni mwa mlima Kilimanjaro wenye urefu wa futi 19,341 ambao ni sawa na mita 5895 kutoka usawa wa bahari. Mwaka 2012 alipata tuzo ya ESPY kwa kuwa mwanamichezo mwenye ulemavu aliyefanikiwa kupanda mlima Kilimanjaro, mlima mrefu zaidi barani Afrika. Ananias Edgar, Global TV.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.